Hapa tuko maeneo ya Kibumba karibu na mbuga la wanyamapori la Virunga. Hawa unaowaona ni wakazi wa Rugari, Rubare na sehemu nyingine ambao wote wanakimbia vijiji vyao kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23. Hii ni baada ya jeshi la serikali kurudi nyuma na wakazi kulazimika kuhama vijiji vyao wakihofia maisha.
Sana tuhama, sana acha tunahama. Si tunahama manyumba zetu. Si tunahama kabisa. Sani Kagame.
Munaenda wapi sasa?
Aha, tunajua si tunatoa ishia wapi? Tunaenda Goma tu.
Masasi, tunaogopa masasi na vibombe, tunakimbia.
Ni sehemu gani ndio masasi?
Hakuna vyakula vyenye twiko navyo vyenye tunakimbiliana, hakuna makuta, ni kukimbia vile vile tu.
Ilikuwa masenkere za asubuhi, kisha Watutsi wakaramukia mu defense ya Nyesisi. Wakishafika pale wakaanza pigana, kisha sisi tukatoka manyumba tukakimbia Rugari. Hata kufika Rugari masasi kazidi kutufuatilia, nao soda wakakimbia tunawaacha pale kwa paruasi. Ile ndio yenyewe tunaacha tunakimbia.
Hadi tukienda hewani, barabara yenye kuunganisha Goma na Rutshuru pamoja na Butembo imefungwa kutokana na mapigano inayoendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali eneo la Kako pamoja na Kalengera, na kusababisha magari yote yaliyokuwa yakianza safari kurudi hadi mjini Goma. Eneo la Matebe likiwa limedhibitiwa na waasi wa M23 ambao wamekuwa wakiomba mazungumzo na serikali ya Kinshasa. Serikali yake Felix Tshisekedi ikisema kwamba haiwezi kuzungumza na kundi hilo kwani ni kundi la kigaidi, na waasi wa M23 wakijigamba kwamba iwapo serikali haitakubali mazungumzo basi watajihami kwa kutumia nguvu ili pengine serikali itaweza kukubali mazungumzo, huku wananchi wakijiuliza kwa nini vikosi kutoka nchi za Afrika Mashariki vimeshindwa kusaidia jeshi la Kongo, jeshi la Kongo likirudi nyuma na kuunda nguvu mpya, huku mataifa mawili Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiendelea kulaumiana kuhusu uungwaji mkono wa waasi wa M23.
Kwa nafika pale muvilima tukakimbia, wakipiga mabombe zianguke pale kuparuasi. Na sisi tukakimbia vile.
Sasa mnaenda wapi?
Hatujue kama tunaenda Kanyaruchinya njoo kwa tuko naishi. Basi unaweza kufa na huko naona.
Serikali ya Kongo ikisema kwamba ni mataifa jirani kutoka nchi za Afrika Mashariki ndiyo imekuwa ikiunga mkono makundi ya waasi maeneo haya ya mashariki mwa Kongo. Hoser Malvika, Sauti ya Amerika,